Ndugu zangu, kama nilivyowaalika, leo tunaendelea ni mwendelezo wa kujifunza ukweli wa kuishi, ambapo leo tunaendelea kujulishana yale yanayotuhusu ambayo ni elimu kutoka kwa bibi na babu zetu. Lakini katika hatua hiyo yapo machache ambayo tulikuwa tumeanza, ikiwa ni pamoja na elimu ya viumbe. Na tunaposema elimu ya viumbe tuna maana kubwa, kwa sababu kwa bahati mbaya sana wengi ambao wako kwenye jadi wamekuwa wakiambiwa wao wanaabudu mizimu, au sisi tunaokusanyika mikusanyiko kijadi kicha Mungu tumekuwa tukiwa na sifa ya kuambiwa na jamii kwamba tunaabudu mizimu. Itoshe tu kueleza wazi kwamba hii ni elimu ambayo ni moja kati ya elimu tuliyoachiwa na bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi. Sisi hapa tunapokusanyika hatuji kama kwenye ibada, maana ibada kwa mwaka tuna mwezi wetu ambao ni wa ibada, ambayo kama nilivyoweza kueleza, ibada ni kuishi kulingana na asili yako. Ibada ni kujifungamanisha na Mungu kwa kutumia uwepo wake. Tunapoliona jua, jua ni uwepo. Tunapoona miti, miti ni uwepo. Tunapoona baadhi ya viumbe wengine pia ni uwepo wa Mungu, na hivyo vyote vimeumbwa na ni ajizi ya Mungu kuhakikisha vinakuwepo. Lakini si hivyo tu, sisi hatufanyi ibada au hatuabudu mizimu. Sisi tunafanya ibada kwa Mungu, na wakati mwingine tunamuomba Mungu kupitia ndugu zetu waliotangulia kuishi kabla yetu, au kwa lugha nyepesi ndugu zetu walioacha mwili. Na si tu pekee ndugu zetu walioacha mwili, ni ndugu zetu walioacha mwili kicha Mungu. Ninaposema kicha Mungu, wengine wanaweza kaa na maswali, lakini niliwahi kuelezea juu ya habari ya ucha. Ucha huwa ni utii. Ucha Mungu ni utiifu kwa Mungu. Ucha awi, awi huwa ni ubaya. Ucha awi ni utiifu kwa mabaya. Kwa hiyo unaposema utiifu kwa mabaya ni ucha awi. Ucha Mungu ni utiifu kwa Mungu, maana ucha ni utii. Kwa hiyo ninapozungumzia walioacha mwili walioishi kwa kuzingatia mema ya kuishi au walioishi kicha Mungu, maana yake ni wale walioacha mwili wakiwa wametimiza mema ya kuishi. Ukimcha Mungu basi tayari wewe unakuwa umeishi mema, na hayo mema yanaweza kuwa baraka kwako na kwa kizazi chako. Na ndio maana wakati mwingine itoshe kueleza tu kwamba katika maisha haya tulionayo inabidi tuifahamu elimu ya viumbe ili tuweze kujikwamua kwa mengi. Tunaposema tunafanya ibada kwa Mungu kwa kuomba Mungu kupitia ndugu zetu waliotangulia kuishi kabla yetu, yani mizimu, si kwa mizimu yote, hilo pia mlifahamu. Na ndio maana unaweza ukashangaa hata mcha awi mtiifu kwa mabaya anaomba mizimu au anamuomba Mungu kupitia mizimu yake, kwa sababu tayari pana mizimu ambayo imeishi kicha awi, yani kinyume na mema ya kuishi. Kwa hiyo tunapokuwa tukifanya ibada zetu au tukifanya maombi yetu kwa Mungu kupitia ndugu zetu walioacha mwili, kwa sisi ambao ni wanajadi tunaokusanyika kicha Mungu, maana yake tunafanya ibada kwa ile mizimu iliyotimiza mema ya kuishi, ambayo iliacha mwili kwa kutimiza mema ya kuishi kicha Mungu. Pana utofauti kati ya mizimu na rohani au marohani. Kwa wale ambao waliwahi kuwa kwenye jamii ya Waislamu, ukisema rohani au hata Mkristo walio wachache wanajua rohani ni jini. Sasa hiyo sio hivyo, kwa sababu rohani ni lugha ya Kiarabu ambayo kwa Kiswahili rohani ndo hawa tunaita ngurubero. Ngorobero ni kiumbe chochote kisicho mtu kilichoacha mwili kwa kutimiza mema ya kuishi. Kiumbe chochote kisicho mtu kilichoacha mwili kwa kutimiza mema ya kuishi. Ila kiumbe chochote kilichoacha mwili kinyume na mema ya kuishi kisicho mtu, hicho huwa hakiitwi rohani, bali kinaitwa ngurubi. Ambayo sasa hiyo ngurubi ndio hapo wakati mwingine haihusiani na watu. Kwa upande wa watu ndio huwa wanaita mizimu. Kwa hiyo unapokuwa unasema mimi nina mizimu yangu sina wasiwasi, inabidi pia uwe umejua ni mizimu ya aina gani. Unaweza ukasema una mizimu yako, kumbe wewe uko kwenye mizimu ambayo imeishi kinyume na mema ya kuishi, na muda wowote anaweza kukufundisha uchawi. Na ucha awi ni utiifu kwa mabaya. Lakini pia unaweza ukawa kwenye hatua ya kutii ya wazee, yani mizimu yako, ila ikawa inakufundisha urozi. Tulisema urozi ni nini?
Ni taaluma ya kutengeneza jambo au kitu fulani.
Yes, urozi ni taaluma. Maana wengine wanasema yule jamani mrozi kweli kweli. Urozi ni taaluma. Inabidi hilo lugha muitumie vizuri, kwa sababu unaposema urozi ni lugha za kale ambazo ni Kibantu. Lugha nyingi tunazotumia zimetokana na Kibantu. Urozi ni taaluma. Ndio maana kale walikuwa wakisema wale waliokuwa na uwezo wa kutengeneza jambo fulani, aidha mtu anatengeneza meli, mtu anatengeneza simu, yule ni mrozi. Ile ni taaluma imetumika. Wanasema adenorozi, adenorozi, yani watengenezaji wenye uwezo. Kwa hiyo urozi ni uwezo, urozi ni taaluma, ila urozi huo ukiutumia kinyume na mema ya kuishi ndio unaitwa ucha awi, utiifu kwa mabaya. Tatoa mfano mwepesi, maana kwa bahati mbaya sana hapa Afrika tulipopokea wakoloni wa Kiarabu, tukapokea wakoloni wa Kizungu, tulianza kupokea pia hata tamaduni zisizotuhusu. Walipokuja kila kilicho cha kwetu sisi wa Afrika katika bara la Afrika walikiita ni ubaya, na hata wakisema ni ushirikina. Kwa kila kizuri kutoka kwa Mwafrika tulifundishwa kwamba ni kibaya, tuachane nacho kabisa, tufuate vya kwao. Lakini hatukujua kama tunarubuniwa na hatukujua kama ni utawala na tunatawaliwa, na pengine vizazi vyetu vingeweza kuharibika kama hivi ilivyo leo. Ninapozungumza hivyo nina maana kubwa, kwa sababu utaweza kuona wakati mwingine walipoanza kufika majina yaliyokuwa yakitumika vizuri kwa amani na wema walianza kuyaita ni ubaya. Mfano kama hiyo urozi. Wakishasema yule ni mrozi, anahesabika kama ni mchawi tayari. Kumbe ni urozi tu, ila anaweza kautumia kwa kujikimu kwa ya kwake. Mfano sumu ya panya au dawa ya mbu. Mnafahamu ya kuwa dawa ya mbu ukiipuliza vizuri unaweza kafa. Yaani wakapuliza kwenye chumba akafunga unaondoka.
Naam.
Au ukipuliza kwenye chakula mtu akala anaweza kaondoka. Vivyo hivyo sumu ya panya ukimwekea mtu kwenye maji au kwenye juisi anakula anaondoka, anakufa. Anaacha mwili kwa sababu mtu hafi. Alichokiumba Mungu kama hakifi. Ila kuna taratibu ya kuacha mwili, maana hii ni miili yetu. Tunaweza tukaacha mwili tukaenda kuishi kiroho kwa ajili ya makusudio ya kupata mwili mpya, ambao ndio hiyo wanaita marejeo au reincarnation. Ni elimu nyingine ambayo tutaendelea kufundishana. Sasa yule anayetengeneza sumu ya panya ame access kabisa mamlaka zote za utengenezaji, hususan kwa hapa kwetu Tanzania wamekuwa wakiaccess watu wa TBS na TFDA, mamlaka ya chakula na dawa, au hiyo TMDA wakati huu. Kwa hiyo anakuwa ameshapata vibali vyote, mimi nimetengeneza sumu ya panya na wanatesti kabisa kweli panya wanaondoka, wanamwandikia kibali na anaendelea kutengeneza sumu hiyo ya panya ikimsaidia yeye na familia yake, kwa sababu hiyo ni taaluma, ni fani, ni urozi. Lakini wewe ambaye ni mnunuaji unaweza ukaenda kununua hiyo sumu ya panya ukaitumia kwa kutii ubaya, kinyume na mema ya kuishi. Wewe ni mrozi, wewe ni mchawi, sio mrozi, ni mchawi, mcha awi, mtiifu kwa mabaya. Kwa hiyo unachukua ile sumu ya panya unamwekea mtu kwenye chakula, anakufa. Kwa hiyo mrozi wao walijua ni wale kabisa wanga kabisa, yani wanao wanga mchana kweupe ndio warozi. Hapana. Na pia inabidi mjue nini maana ya kuwanga. Kuwanga maana yake ni nini? Mtu anaposema yule jamaa mwanga, maana mrozi anaweza kawanga, mchawi anaweza kawanga, inatokana na wanga unafanya nini. Inabidi mjue maiti, mtu aliyekufa au mfu, maana yake ni nini. Hayo yote mkishajua ndipo inaweza kafika hatua tukaanza kujifunza pamoja na tukaelewana kwa uzuri. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, urozi ni taaluma. Pamoja umetengeneza sumu ya panya, imepitishwa na mamlaka zote, huna kosa lolote, ila mteja ameitumia kwa kutii mabaya. Tunaelewana?
Mm.
Lakini si hivyo tu, bunduki. Waliotengeneza bunduki walitumia taaluma, na ni taaluma ya hali ya juu sana iliyotumika. Bunduki hata hivi leo pana watu wanazimiliki na mimi ninayo. Kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo, unapokuwa unamiliki silaha, unakuwa unaitumia bunduki kwa ajili ya kujilinda wewe kwa ya kwako. Endapo ukiitumia kinyume na mema ya kuishi, ukaamua kwenda kuwanyang'anya watu kwa nguvu, kunyang'anya watu wasio na hatia, Basi wewe hapo kinachofanyika unatii ubaya, wewe ni mcha awi. Kwa hiyo umeenda kuua kwa kutumia bunduki iliyotengenezwa na mzungu. Kwa hiyo wewe ni mcha awi. Mcha awi sio yule tu anayeua kwa njia ya nguvu za asili. Maana yake sisi ambao tuna nguvu za asili, mtasema sisi ni wachawi, na wakati sisi sio wachawi, sisi ni warozi. Yaani mimi ni mrozi ninayetumia nguvu za asili, nguvu elimu kutoka kwa bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi, ambazo ndizo nguvu walizokuwa wakitumia inapotokea ukame, wanaomba mvua, mvua inanyesha. Ambazo walikuwa wakitumia inapotokea ukame, wanaomba mazao, mazao yanaota. Walizokuwa wakitumia inapokuwa imetokea maji yamejaa, mamba ni wengi, wanaenda wanazungumza na mamba walio ndani ya mto, mamba wanakiri na wanaogelea pamoja watoto na mamba bila ya kuwa na madhara yoyote. Lakini vivyo hivyo kuna wengine walitumia nguvu hizo hizo kinyume na mema ya kuishi, kwa kutumia hiyo kwenda kuzungumza na mamba, mamba watafune watu au wakamatie watu wawakute. Kwa hiyo kumbukeni kwamba hizi nguvu sio nguvu za shetani. Shetani hana nguvu na shetani hajai kuishi. Hayo yote nimekuwa nikiwafundisha. Hii ni taaluma, ni nguvu za asili. Ukishazi access, wewe ndio utachagua uzitumie kwenye nini. Uzitumie kwa kutimiza mema ya kuishi au uzitumie kinyume na mema ya kuishi. Kwa jinsi ilivyo, inabidi mwanze kutafakari hayo yote yajulikane, ili kuhakikisha kwamba basi hata inapofika hatua wewe ambaye unafika kwenye darasa, unapoulizwa bwana nyie ni wacha awi, uwe na uwezo wa kutetea hoja yako, kwa sababu sisi sio wacha awi, ila ni moja kati ya jamii ambao tumeamua kutumia elimu za kale, elimu walizotumia bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi, ili kuweza kujikwamua kwa ya kwetu. Lakini si hivyo tu, maneno mengine ni ushirikina. Ushirikina, Waarabu na Wazungu walioleta hizi dini mbili zinazoonekana hata hivi leo walianza kuzitafsiri tofauti kwamba ushirikina ni ubaya. Na ndiyo maana kwa mfano hivi nilivyovaa, wengine anaweza kasema huyu ni mshirikina. Huu ni ushirikina, ni kweli, lakini ushirikina maana yake ni nini? Ushirikina ni neno linalotoholewa kwa namna ya Kiarabu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget, yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.